Samahani mwalimu, mbona hiyo mitihani haifiki? Watu tunataka tufanye mitihani mapema tuendelee na mishe nyingine bana.
Msijali kabisa, mitihani itafika muda si mrefu na nadhani haitochukua dakika 5, hivyo nadhani tu mkae tayari, toeni mabegi, leteni huku mbele, alafu mkae tayari kwa ajili ya kufanya mtihani, na hakikisheni peni zenu zote zinaandika, sitotaka usumbufu muda wakati wa kufanya mitihani. Sawa, nadhani tumeelewana.
Yaani kwa ninavyohisi hapa, wanafunzi zangu watakuwa wamefikiria mimi nataka nifanye mtihani mapema ili nipate muda wa kwenda kudanga. Wakati mimi hapa nataka nimalize mtihani ili niwahi gemu ya Simba na Vespers. Mimi ni shabiki wa Simba kindamdam. Yaani leo kwa Mkapa hatoki mtu. Aisee, huyu mwalimu si awaishe tu, asije kazidisha hata hizo dakika 5 alizosema. Aisee, kiukweli nikichelewa hii mechi ya leo itaniuma sana. Itabidi ni request tu mara punde nikimaliza mtihani huu niweze kuiwahi pale kwa Mkapa.
Asanteni kwa ushirikiano wenu, nimependa the way mlivyojitolea kuonyesha ushirikiano mzuri sana na mimi. Tangu nimekuwa mwalimu mkuu sijawahi kusimamia darasa la mitihani tulivu kama hili. Aisee, nimependa sana vijana mnaonekana mtafanya vizuri sana kwenye mitihani yenu. Basi niwatakie kila la heri.
Tunashukuru pia mwalimu kwa kuweza kutusimamia vizuri. Lakini mwalimu, nilikuwa natamani kujua wewe unashabikia timu gani?
Aha. Cindy bwana, mimi nashabikia timu gani kwanza unamaanisha? Yaani mataifa ya nje au ni timu za ndani hapa Tanzania? Za ligi kuu yani. Unamaanisha nini Cindy bwana?
Yaani ninachomaanisha mimi ni timu za ndani, yaani timu za klabu. Unazungumzia kama Simba, Yanga, Azam, wewe unashabikia timu gani mwalimu? Yaani wewe ni mwalimu mkuu wetu, lakini najua tu utakuwa unapenda michezo.
Kiukweli mimi huwa nashabikia tu Azam, ila kwa game za leo nitashabikia Vespers kwa sababu Azam pia sisi Simba ni wapinzani wetu sana, hivyo sitotaka kumshabikia Mo, nitamshabikia Bakhresa.
Yaani mimi nilijua mwalimu mkuu utakuwa na akili na iko kiparo ulichokuwa nacho na iko kitambi chako, nilitegemea utakuwa upo timamu sana. Kumbe ndo kwanza akili huna. Yaani unashabikia Azam. Aisee mwalimu, akili zako kweli. Mimi nilijua iko kitambi kimejaa shibe au bia, kumbe ni kitabu kilichojaa maiskrimu ya Bakhresa. Haya bwana, nakutakia kila la heri kwenye mapongezi yako ya kuishabikia Vespers.
Cindy, unajua Cindy, habari zako nilishazipata sana kwamba una mdomo sana wewe. Yaani wewe kunichamba mimi hivi mwalimu mkuu wako na hata uogope chochote. Haya bwana, haya mimi naenda sasa ofisini kupeleka mitihani yenu. Natumaini mmefanya vizuri. Niwatakie tu kila la heri, mfike manyumbani kwenu salama na pia msisahau kwa kutimiza majukumu yenu ya mlioachiwa na walimu. Haya, asanteni na kwaherini. Nilijua tu kwa ule mdomo uliokuwa nao huwezi kufanya vizuri hata kidogo. Haya, ni nini umejaza hiki kwenye hii tarehe? Yaani nimeanza tu kusahisha mtihani wako, nimekutana na tarehe ya ajabu, umenichorea logo hii, si logo ya Manchester United hii. Imefuata nini hapa kwenye huu mtihani? Unaweza kunieleza vizuri?
Mwalimu, mbona mimi sikumbuki kama kuna swali ambalo jibu lake tulikuwa tujaze logo? Nimekumbuka mwalimu. Aha, unasemea hiyo logo nilojaza kwenye tarehe. Hiyo ni tarehe ya jana. Kumbuka jana kipindi tunafanya mtihani ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 2023. Sasa badala ya kuweka tarehe 7, nikaona niweke logo ya Man U. Kwani mwalimu, si unajua kinacho trend hapa mjini kuhusu Man U? Ni kufungwa 7 na Liverpool. Hivyo basi hiyo logo ya Man U imesimama badala ya 7, yani 07. Niliona nisikusumbue mwalimu kusoma manamba namba mengi.